Yes, of course, mimi naitwa karibu jioni yangu na Uchebe Yanga tupigane story na wameona mchezo wa nusu finali wa CRDB Confederation Cup, lakini pia kubwa zaidi kuelekea kwenye dabi ya Dar es Salaam, Kariakoo Derby ambayo itachezwa tarehe 15. Wao wameng'ang'ania hawachezi. Tumemsikia mwenyekiti mzee wetu Mguto amezungumza kuhusiana na tarehe ya mchezo imeshatoka, wao hawajali chochote, wanasubiri tu tarehe ya mchezo ndio wafike. Lakini Yanga wao safari yao ishaanza kunoga kuelekea Rwanda kupitia afisa habari wao Ally Kamwe kwenye page yake Instagram ameposti, ameshare kile kitu ambacho uwanja ambao wataenda kutumia. Lakini pia tuna mchezo wa timu ya taifa dhidi ya Morocco, mchezo wa kirafiki wa kalenda ya FIFA ambayo itachezwa tarehe 7 na tarehe 10 Chamazi Complex. Niko naye hapa Uchebe. Uchebe, kwema?
Bwana, mimi niko njema kabisa.
Mnyama?
Ududu mwingi.
Ududu kumbe.
Ududu ni mwingi.
Mtani amekukimbia ama mtani uwezo tu umefika mwisho ama uchovu kama ambavyo wanazungumza?
Moja, ametukimbia, lakini pili ni jambo la uwezo. Tunapokuwa tunazungumzia masuala ya maandalizi ya nusu fainali na fainali, inahitaji mipango na mikakati. Na unavyosema timu kubwa lazima iwe na kikosi kwanza kipana. Bila kuwa na hivyo vitu huwezi kufika pale unapohitaji. Kwa hiyo cha kwanza tunaposema Simba amemkimbia Yanga, tunamaanisha, na hata tarehe 8 tulisema Simba amemkimbia Yanga. Mwenyeji wa mchezo alikuwa nani tarehe 8?
Yanga.
Mwenyeji wa mchezo alikuwa Yanga.
Yanga.
Simba alileta timu?
Hakuleta timu.
Alikimbia. Sasa hivi kombe la CRDB Federation, nani ametangulia kufika fainali?
Yanga.
Nani aliyekuwa anamkaribisha mwenzie?
Yanga.
Simba ameenda fainali.
Hajaenda.
Kwa hiyo tunaposema Simba anamkimbia Yanga, mmeona reason ilivyokamilika.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna kila sababu ya kwamba Simba hapendi kukutana na Yanga na hataki, ila tu analazimishwa na bodi ya ligi na TFF kucheza na Yanga, ila Simba hataki kucheza na Yanga.
Kwa mnyama anamwogopa Yanga.
Vibaya vibaya sana, na atamani, yani katika vitu ambavyo hataki kuvisikia Simba, mojawapo Yanga.
Tarehe 15 wanasema wanaleta timu.
Sikiliza, hizo ni propaganda, umenielewa? Na yeye kitu ambacho anakiomba Simba, kitu ambacho anakiomba Yanga tarehe 15 asilete timu. Simba anachokiomba, sala na dua zake zote, Yanga tarehe 15 asipeleke timu.
Kwa nini?
Na anaomba Mungu hata miujiza itokee, yani kama msimu huu bingwa atokee, apatikane kwa njia ya kuteuliwa. Si nikisema bingwa wa kuteuliwa, sijui kama tunaelewana.
Kwa maana gani?
Zipigwe kura, watumie sijui kanuni za kiuni kwamba Simba bingwa, kwa sababu Yanga hajaleta timu tarehe 15.
Na nyinyi mmedhamiria.
Na sisi tumedhamiria na tumesema tunataka kuwa mfano kwamba kama adhabu zinafuata sheria, kanuni na taratibu, basi wa kwanza tuwe sisi Yanga kuhukumiwa, kwa sababu tarehe 8 tulifanya maandalizi ya kila kitu, ila mwenzetu hakuleta timu. Mtu wa kwanza kuandika barua au kutoa taarifa haleti timu yake uwanjani tarehe 8 alikuwa nani? Akiandikia umma. Bodi ya ligi asubuhi alijibu vipi? Iko pale pale. Saa 8 wanakuja kukubaliana na maamuzi ya Simba, eti kwamba yeye ameshaondoa wachezaji kambini, hana uwezo kuwarudisha tena kambini. Kwa hiyo tarehe 8 haiko tayari kucheza na Yanga. Kwa hiyo yeye alikuwa anatoa sababu akubalike, lakini ukweli yeye anamuogopa Yanga.
Mnyama wakina Jincha za uwa.
Yes.
Yusuf Kagoma.
Yes. Yaani hawataki kabisa.
Elie Mpanzu.
Wewe sikiliza. Una Elie Mpanzu, unapokuwa umezozoa. Sawa? Umemtaja nani? Jincha Ahoua. Tulikuwa na Stephane Aziz Ki. Na uzuri tarehe 10, tarehe 8 alikuwa hayumo hata kwenye listi ya wachezaji Stephane Aziz Ki. Umenielewa? Sasa hivi ameondoka, wanasema tunataka mechi. Nataka mechi wapi wewe? Tarehe 8 ulikuwa wapi? Kitu gani kilichokufanya usilete timu tarehe 8? Kwa hiyo unakuta Simba ni namna gani anatafuta mitego ya kumkwepa Yanga asionekane kwenye aibu. Tumempiga mara ngapi mfululizo?
Mara 4. Tungempiga tarehe 8, tungekutana CRDB.
Kwa hiyo mnyama asingekubali kufungua zote.
Ndio maana hataki. Gaza, katafute dabi yoyote duniani iliyopigwa mara nyingi, yaani mtu aliyefungwa mara nyingi na mtani wake, kama utaikuta Simba. Katafute, katafute, andika watani au tuseme dabi zilizohusisha matokeo ya mpinzani kufungwa mara nyingi na mtani wake, unakuta wanakuambia Simba
Kafungwa na nani?
na Yanga. Ndio maana niliwaambia Simba hana kikosi bora, hajajiandaa kwa mashindano yeyote ya kuwa bingwa. Ukiona Simba anasema labda msimu huu anasema anakuwa bingwa, anakuwa Yanga hayumo. Hayo mashindano Yanga hayumo. Mwaka jana alikuwa bingwa kombe la Muungano, uongo kweli? Yanga alikuwepo? Yanga alikuwepo? Angekuwepo kule Simba angecheza, angekuwa bingwa.
Mbona muungano mwaka huu hajakuwepo?
Ngoja kwanza, mwanzo mnakumbuka aliandika jina kwamba anakuwepo au mmesahau? Sasa aliandika jina la ushiriki kule, anacheza Muungano. Baada ya kuona Yanga ameconfirm akajitoa, niko biza kimataifa.
Anapeperusha nchi.
Mimi ninavyowaambia Simba anamuogopa Yanga, nahisi kama utani. Na Pinpin Camara juzi hakuumia. Pinpin Camara juzi hakuumia kwenye kombe la shirikisho, hakuumia.
Alifanyaje? Alifanyaje?
Alikwepa lawama, alikuwa anaiona kabisa mimi naenda kukutana tena na Yanga, kwa nini kaibike? Pinpin Camara hajawahi mzuia Yanga anapohitaji jambo lake, hajawahi. Unaelewa au nabishi?
Hapana.
Ngao ya jamii alikuwa nani golini? Tulimfunga alikumfunga? Haya, mzunguko wa kwanza ligi kuu golini alikuwa nani? Tulimfunga tukumfunga? Tunakuja tarehe 8 akasema naumwa. Uongo kweli? Uongo? Hii karudi. Sasa amecheza vizuri tu kimataifa, kaonyesha kiwango. Beto alilobutuliwa nani kombe la shirikisho pale Zanzibar na kule Morocco na ya juzi na Singida, ipi ilikuwa nzito? Kebo aliyopewa kule Morocco, tulijua Pinpin kama lanitoka, anaingia Al Salim kombe la shirikisho, lakini akasema naendelea. FA hii shirikisho kombe la CRDB Simba, yani Pinpin kama akaona mimi tayari finali nakutana na Yanga, napigwa tena mara ya tatu. Nilichokuwepa tarehe 8 hakipo, bora nijiondoe.
Sasa Uchebe hapo hapo, kuna watu wanasema fainali ya CRDB Confederation Cup ni fainali ya GSM. Wanasema timu za GSM mtu na kaka yake.
Unajua kila mtu na maoni yake na mtazamo wake. Sisi tunaweza kusema kila timu iliyopo ligi kuu ni familia ya GSM. Katika timu zote zilizopo ligi kuu tuna vilabu 16, sio? Vyote familia ya GSM.
Kwa maana gani?
Ni nani anamnyima matokeo Yanga? Tuambie, ni nani ana uwezo kumnyima matokeo Yanga? Leo Yanga ameamka anasema nahitaji alama 3 kwako. Nani anamnyima? Na kuuliza mwandishi, niambie na Watanzania au wadau wa mpira waseme Uchebe umesema uongo.
Simba Tabora
Ngoja. Haya, Simba ngao ya jamii amepigwa, mzunguko wa kwanza amepigwa, kakwepa dabi moja ya CRDB amekimbia mapema. Umenielewa? Kamua kujitegua. Sawa? Haya. Ni nani Tabora? Sio kufungwa zile goli 3-1 pale Azam. Sio ndio ubora wa Yanga ulikuwa umeisha. Umenielewa?
ila mlikamati.
Ni hali kwamba tuseme bahati mbaya tulijikwaa. Tulivyoenda Tabora tuliwaambia tunahitaji alama 3 na maswali yetu tutatujibu. Hakujibu. Hakupoteza.
Kwa timu zote zilikuwa ligi kuu ni GSM Family.
GSM Family. TM zote 16. Anayebisha aje na hoja hapo. Hapo mimi nimpe hoja. Timu zote zilizopo ligi kuu, timu zote 16 GSM Family. Yaani Simba asije akasema mimi sijadhaminiwa na GSM. Hela anachukua, anakula, ila wanachama na mashabiki ndio hawajui kwamba GSM anawapa hela Simba pia. Simba anachukua hela kwa GSM.
Ya nini wewe?
Waendeleze nani? Waendeshe maisha pale Simba.
Kuna tajiri Mo Dewji.
Nani? Wewe sikiliza, magodoro yaweze nani? Nini? Ile juisi. Juisi. Baza. Juisi iendeshe maisha ya mchezaji. Unaona inakuja? Mashamba amemshinda kuhudumia. Ataweza kuhudumia wachezaji? Ngoja mimi nakupa kodi.